Majina naitwa Bwana Hemedi Sufiani Mkomwa, ni afisa TEHAMA, lakini pia na hudumu mara nyingi kwenye dawati la msaada kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba waombaji kazi kwenye mfumo. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawatokea waombaji nafasi za kazi wakati wa kuomba. Kwanza, kuna wale ambao wanaomba nafasi za kazi ambazo hawana sifa husika. Pia kuna wale ambao wanaomba lakini wana sifa husika, ila changamoto ni kwenye kujaza taarifa. Kuna mtu mwingine kwenye mfumo, sehemu ile ya academic qualification ambayo anahitajika kujaza vyeti vya taaluma, anakuwa hajajaza taarifa kutokana na cheti chake kilivyoandikwa, au anachagua kozi ambayo hakusoma. Kwa wakati wa kuomba, kwa kujua kwamba mimi nimesoma kozi hii na imetajwa ni miongoni mwa ambazo zinaweza kuomba kwenye nafasi zilizotoka, akiomba inamkatalia mfumo kwa kumpa ujumbe wa job application failed. Kwa hiyo cha kufanya ni lazima wakati wa kuchagua kozi katika mfumo, na wala usiandike, uchague kwenye listi ambazo zinapatikana kutoka kwenye mfumo kwa kuchagua kozi kutokana na cheti jinsi kilivyoandikwa, na usichague nje ya cheti kilivyoandikwa. Iwapo ikitokea kwa bahati mbaya kwamba kozi yako haipo kwenye listi ambayo unahisi inakuwepo, inabidi uende kwenye program category ambayo iko karibu, inalalana kidogo na kozi ambayo unaichagua. Hivyo ili kukusaidia wakati wa kuomba. Lakini pia wakati wa kuomba ukiambiwa job application failed, usiishie tu kwenye ile ujumbe wa job application failed na kusema kwamba mfumo umenikatalia kuomba. Soma ujumbe kwamba umeambiwa uangalie kitu gani, kwa sababu kuna nafasi nyingine zinatoka, mtu ana degree husika. Kwa mfano, zinaweza zikatoka nafasi za procurement, mtu anaomba degree husika, ila changamoto ni kwamba hayajaza. Kazi nyingi ambazo zinatoka kimfano ambazo zinahitaji professional, mtu anaweza akaomba kweli amesomea labda engineering au amesomea hiyo procurement au amesomea uhasibu, lakini akiomba inampa ujumbe wa job application fail. Mtu ukiishia hapo, kumbe ukiishia hapo kwa kusema kwamba job application fail bila kusoma ujumbe unaokupa, ni kwamba aidha hujajaza taarifa vizuri au mfumo unakwambia cheki professional qualification kama hujajaza vizuri, au cheki academic qualification. Ikwambia cheki, ujumbe ambao unapewa na mfumo unakurahisishia kuangalia, je, hii kazi ninayoomba nina sifa husika? Je, kama nina sifa husika nimejaza taarifa zangu vizuri? Kama hujajaza taarifa vizuri, ndipo utarudi kwenye mfumo utaedit, kisha utaweka taarifa kutokana na vyeti vyako ulivyonavyo. Kwa hiyo mfumo ukaambiwa check professional qualification, job application fail, check professional qualification, utaenda sehemu ya profession, utaangalia, je, hii kazi professional ambayo inahitaji ni nini? Kama ni zile za engineer, labda itakuwa ni certificate of registration as a graduate engineer, labda kama ni ya procurement itakuwa labda ni ile ya certificate of registration as a graduate procurement and supply professional. Kwa hiyo utajaza taarifa kutokana na vyeti ulivyonavyo na sifa ambazo zinahitajika kwenye tangazo husika. Kwa hiyo lazima ujaze taarifa vizuri. Kwa wateja wetu ambao ni wapya wanajiunga kwenye mfumo, lazima wazingatie vitu vitano vya kuwa navyo kabla ya kuomba, vitu vitano au zaidi. Cha kwanza, lazima mtu ajitahidi kuwa na email hai au wanasema active email. Tunaposema active email, ina maana ni email ambayo unaweza kuiaccess kwa wakati wowote, kama ni Gmail, kama ni Yahoo, kama ni Microsoft account, kama ni iCloud kwa wale wanaotumia iPhone, lazima uwe na access nayo. Ina maana unakumbuka password na unaweza kulogin kwenye hiyo account yako. Kwa hiyo lazima uwe nacho. Cha pili, lazima uwe na namba yako ya NIDA. Namba ya NIDA ambayo uko nayo itakusaidia kujaza taarifa sehemu ya personal detail kwenye akaunti yako, na namba ya NIDA inatumika mara moja tu. Kwa hiyo kama ushawahi kuitumia kwenye akaunti nyingine ya zamani ambayo huikumbuki, inakupasa uitumie ile akaunti. Kama huikumbuki, unaweza kupiga dawati la msaada wa kukumbushe email ambayo umeitumia au umeiweka namba ya NIDA, kwa sababu huwezi kutumia namba ya NIDA kwenye akaunti nyingine. Ndio maana lazima utumie akaunti husika. Hivyo cha tatu inakupasa, na wakati wa kujaza Kwenye hicho cha pili, wakati wa kujaza taarifa za NIDA kuna maswali ambayo unaulizwa. Maswali ambayo unaulizwa ni hizo taarifa za msingi ambazo ulikuwa unajaza wakati unaomba kitambulisho cha NIDA. Kwa mfano, mwaka uliohitimu shule ya msingi ni taarifa ambayo ulikuwa unajaza kwenye ile fomu ambayo wakati unaomba kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo hiyo ni upande wa NIDA, kile namba ya NIDA. Cha tatu, inakupasa vyeti vyako vyote vya kitaaluma pamoja na cheti cha kuzaliwa uende ukatoe kopi, kisha uende ukagonge muhuri wa mwanasheria. Baada ya kugonga muhuri wa mwanasheria kwenye zile kopi, kama ni true copy of original, inakupasa uviskani vile vyeti, kila cheti kijitegemee. Kwa mfano cha form 4 ukiskani kivyake, cha form 6 kivyake, cha diploma au certificate kivyake, kila cheti kijitegemee, ili wakati wa kupakia kwenye mfumo kuupload, uupload kila cheti kijitegemee. Hicho cha kwanza. Na wakati wa kujaza taarifa utachagua sehemu ya academic qualification kwamba utaamua cheti ambacho nakiweka kwa wakati huo ni cha level gani. Kwa kama ni cha form 4 utachagua level ya form 4 ambayo ni ordinary level CSE. Kama ni cha diploma utachagua diploma stroke FTC. Kwa sababu sehemu pia hii ya academic qualification kuna changamoto. Kuna watu wanashindwa kutofautisha cheti cha ordinary diploma na cheti cha advanced diploma kwa wale ambao wamepitia elimu ya diploma. Advanced diploma equivalent yake ni degree. Kwa wale waliosoma diploma inatakiwa wachague kile sehemu imeandikwa diploma mkwaju FTC au stroke FTC, ndio sehemu husika ya kuweka cheti cha diploma, na usichague advanced diploma kwa sababu hiyo imekuwa ni changamoto. Watu wengi wanachagua advanced diploma na kiomba nafasi za kazi wanashindwa kuomba japokuwa na sifa ile ya diploma husika, kwa sababu umechagua advanced diploma. Kitu kingine ni baada ya kucertify vyeti vyako na kuweka, kitu kingine cha msingi ni kuwa na passport size. Passport size ndio ambayo inawekwa kwenye mfumo, inatakiwa ina ukubwa wa 300 kwa 300, vizio vya urefu na upana inatakiwa 300 kwa 300, na iwe kwenye mfumo wa picha, yani PNG, JPG na JPEG. Kwa hiyo ukishakuwa nayo inatakiwa isiwe zaidi ya KB 500, utaipakia kwenye mfumo bila shida. Endapo inakusumbua wakati wa kuupload, basi jaribu kucrop kiasi ya kwamba mpaka vizio vinakuwa vidogo, ukiupload itaweza kukubali. Kingine inatakiwa usiwe na marefari wasiopungua watatu, yani wadhamini. Wadhamini ni mtu yote ambaye anaweza kujua taarifa zako zile za msingi wakati wowote akiulizwa. Kwa lazima uwe na wadhamini watatu. Lakini pia kingine ni kwamba kwenye mfumo kuna sehemu ya kudeclare, kufanya declaration. Declaration tunafanya mara moja. Ukideclare mara moja ukasave, huwezi ukarudi tena ukafanya nini? Declaration. Kwa sababu ukifanya declaration kwa mara ya pili, kile kibox hakitakuruhusu kufanya declaration, kitakuwa kwenye kimefifia au faint. Hayo ndo mambo ya msingi ya kuzingatia kabla ya kuomba nafasi yoyote ya kazi. Na kingine pia, nafasi za kazi zinapotoka, mara nyingi watu wengi wanakimbilia kwenye mfumo kuomba. Inakupasa uende kwenye tovuti kusoma masharti ya jumla ya tangazo. Kwa mfano, kuna nafasi za kazi zinatolewa na taasisi ambazo zimekasimishwa. Mara nyingi barua zinatakiwa zielekezwe kwenye zile taasisi na sio ile ambayo watu wamezoea kwenda kwa katibu. Kwa hiyo mtu akiandika address ambayo ni tofauti pia inamletea changamoto. Kwa hiyo lazima uende ukasome masharti ya jumla kwamba inahitaji kitu gani. Kisha ukishasoma masharti ya jumla kutoka kwenye tovuti ndio iombe nafasi ya kazi. Lakini pia katika njia ya kuboresha na kuwahudumia wateja wetu, tumeongeza njia mbalimbali za kuweza kutupata. Tuna vitu viwili ambavyo vinaweza kumsaidia kwa ukaribu zaidi mteja. Cha kwanza, tuna njia mbili za kupata mfumo. Kuna njia ya web, lakini pia tuna njia ya mobile app au program rununu ambayo inapatikana kupitia Play Store kwa wale ambao wana simu zile za Android. Lakini pia inapatikana kwenye kwa wale wanaotumia iPhone, zinapatikana pia kule kwenye Play Store zao. Wanaweza kudownload zeni kuitumia, ambayo inafanya kazi sawa kama ilivyokuwa ile ya web. Kwa taarifa unaweza ukatumia kwa njia ya Mfumo ya mobile app ambayo ni rahisi zaidi kwa wale ambao wana simu janja, au unaweza kutumia web. Zote taarifa zote zinakuwa ni zile zile. Lakini pia katika kuboresha dawati la huduma kwa wateja tumeanzisha call center au dawati la huduma kwa wateja ambalo linaweza kuhudumia wateja wengi kwa wakati mmoja, ambao wateja wetu watapata fursa mbalimbali za kuweza kupiga simu na kupata maelezo ya mwanzo kabla ya kuweza kuongea na mtoa huduma. Inawezekana changamoto yako ukasikiliza mwanzoni kabla ya kuongea na mtoa huduma kwa wateja ukapata ufafanuzi, ambapo kuna menyu mbalimbali zinaelekeza namna gani ya kujaza taarifa, au kama ni malalamiko au ni kama ni kuna upotevu wa vyeti, itakuelekeza namna gani ya kupata hizo hatua. Endapo utakuwa hujaelewa zaidi, ndio unaweza kuongea na mtoa huduma ili upate maelekezo namna gani ya kusaidiwa. Namba yetu ambayo inapatikana kupitia namba ifuatavyo: 026 216 0350. Narudia, 026 216 0350. Hiyo ndo namba ya call center au dawati la huduma la kutoa huduma kwa wateja. Unapiga muda wote wa kazi na utapata huduma ipasavyo. Karibuni sana.